Wanasema sababu mojawapo ya kutofunguliwa kwa kituo hicho kwa matumizi ni kutolipwa kwa wafanyakazi. Ni kituo kilichonuiwa kumaliza msongamano wa magari katikati mwa jiji la Nairobi, na hata licha ya madereva wa magari ya uchukuzi kuruhusiwa kufanya jaribio la kituo hicho mwaka jana, bado matunda ya juhudi hizo hayajadhihirika, huku wengi wakijiuliza, je, ulikuwa mradi hewa? Majibu Kitao na mengi zaidi.
Hiki ndicho kituo cha magari cha Green Park, mradi ambao uliweza kuanzishwa na idara ya huduma za jiji nchini NMS. Lakini hata licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kujiri hapa na kukagua mradi huu mara tatu mwaka jana, bado hakijafunguliwa rasmi, huku wengi wakijiuliza, je, ni lini haswa kituo hiki kitaweza kuanza huduma zake rasmi?
We finished our job exactly a year ago. And we've not been able to hand over the project to Nairobi Metropolitan Services because as at now, they have not paid anything.
Kulingana na George Osborne ambaye ni mmojawapo wa wahandisi wa mradi huu, ni kuwa mojawapo ya sababu zinazopelekea kucheleweshwa kwa mradi huu ni kutolipwa kwa wafanyakazi, hali ambayo imepelekea baadhi ya maafisa kutoka NMS kuweza kuvunja chumba hiki, huku kulingana nao sababu ya kuvunjwa kwa chumba hiki kwa bado haijajulikana.
What has aggravated me is that they want to try and take the project from the back door. Because once project is done, you are supposed to have an evaluation team that would come and evaluate the project. And then you do a final certificate and make payments, and the contract is handed, the project is handed over to the client. Now, they have even gone to break our stores and stolen from our stores the things that we had kept in the stores, because apparently they want to take over the project by force.
So I want them to come and pick this key because I'm very tired with what is going on. Kama mtu anaweza kuja na stima chome padlock and I have all the keys here with me, I'm very annoyed.
Ni mradi ambao ulinuiwa kumaliza msongamano wa magari katikati mwa jiji, lakini hata licha ya changamoto zilizopo, macho sasa yanaelekezwa kwa idara ya huduma za jiji na vile vile serikali kuu kuweza kuona ni lini kituo hiki kitaweza kufunguliwa rasmi kwa matumizi kwa umma. Majibu Kitsao, TV47, Nairobi.